Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Amitna ala dini al-islam birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, wakati huo tuna mfululizo wa darasa zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tangu tulianza darasa zetu, tumekuwa tukipata fursa ya kupitia pitia vitabu kwa lengo la kupata mambo mazuri ya kuelezana katika mfululizo wa darasa zetu kwa lengo la kunufaika na darasa zetu za Ramadhani. Sasa katika pitapita vitabuni kuna mambo nimeyaona nikaona hapana, sisi wote ni washirika katika mambo ya kheri. Kuna mambo nimeyaona nikaona nije niyazungumze leo. Najua vipindi vyetu vinaendelea, niyazungumze leo kwa lengo la kila mmoja ajione mazingira tulionayo, mambo tulionayo katika darasa zetu na jinsi tulivyo katika darasa zetu, tunanufaika au hatunufaiki, namna gani tunatakiwa tuwe katika darasa. Kwa hiyo nimeona leo hii nilizungumza jambo hili ambalo naona lina umuhimu mkubwa. Kama tukishaelewa umuhimu huu, ninaamini sasa kuanzia kesho na kuendelea, hasa tukanufaika zaidi kuliko tunavyonufaika sasa. Na nimepitia mahala panazungumzia fi adabi mustamiina, adabu ya wasikilizaji wa darsa ni sehemu ya darsa. Maana hiyo, hebu leo hii habari za mwendelezo wa mtiririko wa kisa kile, kwanza nimeona usimame ili tuzungumze kuhusiana na adabu za mtu mwenye kusikiliza darsa, anatakiwa aweje ili aweze kufanikiwa katika kusikiliza kwake. Qala al-faqih rahimahullah ta'ala, yanbaghi an yaqbala al-mustami'u ila wajhi al-mudhakkir. Jambo la kwanza katika adabu za wasikilizaji wa darsa kwa mujibu wa maelekezo ya wana wazuoni, yambaghi, inatakikana kwa huyo msikilizaji wa darsa yambaghi an yaqbala almustami'u ila wajhi almudhakkir, ni wajibu kwa msikilizaji wa darsa amwelekee yule msikilizaji katika adabu za darsa. Msikilizaji anatakiwa amwelekee yule mtoaji wa nini wa darsa, kama ni darsa, amwelekee yule mtoaji wa mawaidha, kama ni mtoaji wa nini wa mawaidha, amwelekee yoyote ambaye alifanya jambo la dini kwa niaba ya wengi. Hilo ni jambo la nini la kwanza. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam darasa zake hazikuwa za watu kupanga safu kama kwenye swala, ilikuwa darasa nini? Darasa duara. Sasa ili tupatie, ni kuombeni sasa, tutafute namna yoyote ya kukaa na kilio nini ni mzunguko mduara, ili wote tufisiane. Ndio maelekezo ya adabu za nini za darasa na kufanikiwa. Tukae darasa, tukae mkao wa duara ili tuweze kupata fadhila. Tukae mkao duara Msikilizaji anatakiwa amfesi mzungumzaji, ikiwa kama ni darsa, ikiwa kama ni mawaidha, ikiwa kama ni hotuba, ikiwa ni chochote, lazima msikilizaji amkabili nani? Mzungumzaji. Hilo la kwanza. Wayasma'u minhu bisahihi alqalbi, na msikilizaji anatakiwa awe makini, amsikilize msemaji, amsikilize mtoaji wa hotuba au mawaidha au darsa, amsikilize kwa usahihi. Maana yake uwe makini kufuatilia, uwe makini kufuatilia maelezo yanayotoka, kwa sababu ndiyo lengo. Usikilize ili ufanye nini? Ufahamu na uweze kufanikiwa katika kusikiliza kwako. Wala yashtaghilu bishai'in ghairi, wala asijishughulishe na jambo lingine lolote tofauti na kusikiliza. Kazi ya mwandarasa ni kusikiliza, kinachosikiliza ni masikio. Macho mtazame msemaji, masikio yamsikilize nani? Msemaji, ili uweze kusikia nini unachoambiwa kwa muda huo. Lima ruwiya ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutokana na mapokezi yaliyopokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sami'a mas'alatan wa hadithan, mtu yoyote mwenye kusikiliza usikivu ulio sahihi masala yoyote ya dini au hadithi za Mtume au mazungumzo yoyote ya dini, faamila bidhalika, na akalifanyia kazi jambo hilo alilolisikia baada ya kulisikia na akalielewa, fa innahu hayyun wa munajji, kwa hakika mtu huyo anakuwa ni hai kiimani, lakini pia anakuwa neno hili Waislamu watutumia sana kuokoka. Sasa sema hamna kuokoka, lakini munaji ni mtu mwenye kuokoka, yani mwenye kujiokoa na kuokoka na mambo ambayo hayastahili kufanya nini, mambo ya dini mtu anaokoka ili aweze kufahamu yaliyo sahihi na kujiepusha na yaliyo batil. Huwe anakuwa umejiokoa, unakuwa umejiokoa. Wa man sami'a hadithan, na yoyote mwenye kusikiliza ima hadithi au mazungumzo ya viongozi, falam ya'mal bihi, na ikawa hakuyafanyia kazi, fa innahu yahliku bihi, fa innahu yahliku. Mtume anasema hakika mtu atakayesikiliza maelezo ya mwanachuoni wake anayemweleza kuhusu dini, halafu ikawa hakuyafanyia kazi, basi mtu huyo atapata maangamizi. Atapata nini? Maangamizi. Sasa nimeyasoma sana haya, nikasema hapana, tunavyokaa kwenye darasa zetu huenda hakuna tunachofanikiwa. Lakini anaendelea, wayustahabu lilmustami'ina inda fasli kulli hadithin, na imesuniwa kwa maana ni sunna lilmustami'ina, kwa wasikilizaji wote wa darasa za dini, inda fasli kulli hadithi, katika mpambanuo wa kila hadithi, kila mazungumzo yanayozungumzwa au kila mada inayotolewa, sinakuwa mtiririko maalum. Ayaqulu, jamani, hapa tujitahidi ni sunna, ayaqulu sadaqta au ahsanta, ni sunna kwa msikilizaji wakati anapozungumza mazungumzo ya Mwenyezi Mungu na Mtume ambayo ni sahihi yasiyokuwa na shaka yoyote. Msikilizaji baada ya kusikia aya ya Mungu au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu asadikishe kwamba hilo ni nini, ni kweli, kwa kusema sadaqta au ahsanta. Ndivyo ilivyokuwa tokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Mtume akiendesha darasa zake, masahaba Wanapokea kusema sadaqa Rasulullah, umesema kweli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu. Asante Rasulullah kwa kupata ule nini mwongozo wa kitu ambacho alikuwa hujui fadhila zake, anafahamisha, unasikia ana kwa ana. Ndio man ata ilaykum ma'rufa fakatibuhu, mtu akikuleteni jambo jema lenye maslahi na nyinyi, basi mlipeni. Fa in lam tajidu, ikiwa huna cha kulipa, fad'u lahu, muombeni nini? Dua. Neno asante ni neno ambalo ni shukrani, lakini lina maana kubwa ya mtu, ni dua hiyo. Asante, kumwambia mtu asante maana yake nini? Ni dua. Unakwenda kwa mtu, bwana, nina shida shilingi 10,000, hali si nzuri na kwangu. Mtu anaingiza mkono mfukoni anakupa ile tu neno ahsanta, tayari ni dua. Ile neno alifu he sin sinuni te, wanazuoni wamechambua kila kimoja katika herufi hii ahsanta, maana ahsana Allah sijui nini. Kuna maneno mengi katika neno dogo tu asante, maana yake kufanya nini? Ni kushukuru. Hata yakuna almudhakiru raghiban fi hadithi, ili iwe yule mfikishaji apate raghba ya kufikisha. Unaposema kitu unatoa mawaidha, kila mmoja yuko na simu zake, hakuna hata mmoja anayeshtuka, hakuna hata mmoja. Wewe mwenyewe unahisi kwamba inawezekana hapa sisemi ya maana, lakini katika kuzungumza na ukasikia watu wanaposhawishika kwa kusadikisha kusadikishi yangu, mimi nikisema qala Allah Taala ni neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo kusema sadaka maana yake unasadikisha la nani? La Mungu, kwamba ni kweli. Sawa. Ukisema asante maana yake kwamba unaomba dua kwa kupata kitu ambacho hukujua kwamba unapata faida gani na maslahi gani. Kwa hiyo haya mambo msomeshaji anapokuwa akisomesha, na sisi tumekuwa kwenye darasa za mashehe sana, ni jambo la kawaida sana. Unasikia shekhe anasomesha, unasikia mwanafunzi dhahir shekhe, tayib shekhe, ni mambo nini ya kawaida na ndivyo inatakiwa. Kwa hiyo hii ni kama vile sapoti kumfanya msomeshaji au mtoa mawaidha aone kwamba darasa lake linafanya nini, linaeleweka vizuri. Katika hilo ndio hutokea sasa mfikishaji mistari ikafunguka, sio kawaida, kwa sababu anapata ile faraja kwamba ninachokisema kinafurahiwa na watu wanakihitajia. Kwa hiyo anajitahidi kuleta ile faida zaidi na zaidi na zaidi. Wayusalli inda kulli sama'i ismi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anatakiwa msikilizaji wa darasa katika adabu za kusikiliza, kila linapotajwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni lazima afanye nini? Amswalie Mtume katika adabu. Wayusalli inda kulli sama'i ismi Muhammad, anatakiwa msikilizaji kila linapotajwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amtakie rehema na amani. Basi sio nazungumza huko qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, watu wamekaa kimya tu, hiyo sio sawa sawa, hatufanikiwi. Wa an yanzia waswasi shaitani an qalbihi, na wasikilizaji wanatakiwa wanapokaa kusikiliza watoe kimoyo kiroho ile nini wasiwasi nini wa shetani katika nyoyo zao. Yaani hapa ni mahala pa amani, mahala pa salama, mahala pa tulivu. Usianze tena kuwa na nini na wasiwasi, mara hivi mara pia, uwe na nini na utulivu. Wala yanamu fi hali majlisi, wala msikilizaji wa darasa hatakiwi kulala wakati wa darasa zikiendelea, hatakiwi kulala. Darasa linaendelea, alafu unafanya nini? Unasinzia. Lima ruwiya an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kutokana na hadithi iliyopokelewa Kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man nama inda almajlisi, yoyote aliyelala zama za darsa, wakati wa darsa za kielimu zikiendelea, faqad khaba, huyo mtu anakuwa amepata hasara min rahmatillah, ya kukosa rehema za nani? Za Mwenyezi Mungu. Ukilala darasani umepata hasara, kwamba rehema za Mwenyezi Mungu hazikuzipati kwa kulala kwako darasani. Wakana habibu shaitani, na huyo mwenye kulala darasani anakuwa ni kipenzi zaidi wa nani? Wa shaitani. Unapata hasara kwa rehema za Mwenyezi Mungu, lakini shaitani anakupenda sana. Kwa hiyo jitahidi unapokuwa darasa, ukiona tu kunakuja ile hali ya kufanya hivi ya kusinzia, tafuta mazingira ya kukimbiza hivi usingizi, kwa sababu shetani anakupelea, anafagilia ili akutoe kwenye njia usinufaike na kile kinachosemwa wakati huo. Matokeo yake darasa linakwisha, unaondoka, hauna ulichonufaika nacho. Na anaendelea kusema, man hadhara majlisa alilmi, yoyote mwenye kuhudhuria faida sasa, yoyote mwenye kuhudhuria majlisi ya ilmi, kikao cha kielimu, mahala ambapo watu wanakaa kufundishana elimu, akramahu Allahu bisabi karamati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkirimu mtu huyo aliyokaa kusikiliza darasa aina tofauti saba za karama. Mungu anakupa karama za aina saba kwa kukaa kwenye nini? Kwenye darasa. Mwenyezi Mungu anakukirimu wewe aina saba tofauti za nini? Za karama. Moja, kullu qadamin yarfa'uha wa yadauha fi dhihabi litalabi alilmi yakunu kafaratan lidhunubi. Karama ya kwanza unaipata mtu unayekaa kwenye majlisi ya darasa la elimu, kwamba kila unyayo yarfauha, anaunyanyua huyo mwenye kwenda kwenye darasa, wayadauha, na ananyanyua, sio tunatembea, kila unaponyanyua na kukanyaga, kila unaponyanyua na kukanyaga, fi dhihabi, katika kwenda huko, litalabi ilmi, katika kutafuta kwako elimu, yakunu kafaratu lidhunubi, kule kutembea kwako kutoka nyumbani kwenda darasa inakuwa ni kafara ya madhambi uliyoyafanya. Kama sikosea, jana na ujuzi tulisema Mtume anasema yoyote aliyetoka nyumbani kwake ikawa kutoka kwake ni kwenda mahala kwa ajili ya kutafuta elimu, basi Mwenyezi Mungu humfutia madhambi yake kabla hajatambua unyayo yake kwenye kizingiti cha mlango wake. Tunathibitishiwa hapa kwamba zile hatua unazokanyaga kunyanyua na kukanyaga mahala kwenda mahala kwenye elimu, miongoni mwa karama ya kwanza unayoipata wewe Muislamu ni kwamba kwako inakuwa ni kafara lidhunubi, inakuwa ni kafara ya madhambi yako wewe kule kutembea tu. Warafaa lidarajati, lakini mbali na kufutiwa madhambi inakuwa ndio sababu ya kupandishwa nini? Daraja. Kila unapotembea Mungu anapandisha nini? Daraja. Usifikirie daraja kwamba ni kufikia hatua labda kama ni mwananchi uje uwe labda mwenyekiti wa serikali za mitaa, uje kuwa diwani, uje kuwa mwenyekiti, mbunge, sijui waziri, si labda hizo, hadi mambo ya mpito, miaka kadhaa imepita. Hakuna ingekuwa kama ndio basi kuna watu walikuwa wanaishi kwenye nafasi za waziri, rais milele na milele, lakini daraja kwa maana Mungu anakuinua katika watu bora duniani na wewe anakufanya kuwa mtu bora. Wa ziyadatan fil hasanati, lakini pia kwa kutembea kwako kwenda kusoma darasa inakuwa kwako ni ziada katika mambo mengi ya kheri unayo yafanya.
Kwa hiyo hilo la kwanza, karama ya kwanza ilikusanya mambo mangapi? Sijui manne karibia. La kwanza inakuwa ni kafara lidhunubi, kutoka kwako na kutafuta elimu inakuwa ni kafara ya madhambi. Lakini pili, unanyanyuliwa ni daraja. La tatu inakuwa ni ziada fi hasanati, inakuwa ni ziada katika wema uliofanya katika maisha yako kwa kuja tu na kukaa kwa ajili ya kusikiliza darasa za elimu hiyo kuja. Na anasema wa idha jalasa inda al-alim, na anapokaa, wa idha jalasa inda al-alim, na anapokaa mbele ya mwana wa chuoni kwa ajili ya kusikiliza darasa kutoka kwa mwanachuoni, nazalat rahmata ala al-alimi fayusibuhu bibarakatihi, wakati ule wa darasa likiendelea, automatic Mwenyezi Mungu anashusha baraka nyingi kwa yule msomeshaji, na zile baraka zinawaendea watu wote. Maana yake kwamba Qur'ani ni nuru, hadithi za Mtume ni nini? Ni nuru. Kwa hiyo ninaposema mimi aya za Mwenyezi Mungu, ninaposoma mimi hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni nuru, si unaona taa ile inawaka tuliokaa chini yake, mwanga umetuelea umetuelea umetuelea. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba unapokaa zikasoma aya zikasoma hadithi, ile nuru ya Qur'ani na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatuelea sisi sote. Jambo la tatu, innahu kullama nadhara ila wajhi al-alim, kwa hakika huyo msikilizaji wa darasa baada ya kukaa kwenye darasa, kullama nadhara ila wajhi al-alim, kila anapomwangalia yule shekhe anasomesha, kila anapomwangalia yule mwalimu anasomesha, kila anapomwangalia yule mwanachuoni anasomesha darasa kwa wakati huo, yuktabu lahu thawab, anaandikiwa thawabu kwa kule kumwangalia tu yule mtu wa mawaidha, kumwangalia mtu wa darasa, kumwangalia mwana wa chuoni anapofundisha, kwa kumwangalia anapata nini? Thawabu. Kaannahu fi salati, thawabu anazopata mtu huyo analipa thawabu kama vile yuko kwenye ibada ya swala, kwa kumwangalia nani? Mwanachuoni wakati anasomesha darasa. Bal kaannahu yanzuru ila wajhi nabii sallallahu alaihi wasallam, bali si hivyo tu, ni kama anauangalia uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni faida ya kukaa katika nini? Katika darasa na kumwangalia mwana wa chuoni anayeendesha darasa. Sasa unakuta darasa zetu, huyu amekaa ameelekea huku, huyu amekaa ameelekea huku, huyu amekaa ameelekea huku, kila mmoja ana mwelekeo wake. Sasa tusiwe na mtazamo hiyo. Sina maana mimi ndio mwenye utukufu kwa kusema labda nikadiria anasoma maelezo ndani ya Mtume. Tufuate utaratibu huo. Wewe umekuja kwa ajili ya darasa, kanuni za darasani kwa sisi walimu wa madrasa tunajua kwenye ile taalimu mutaalim unapewa maelekezo wakati unakuwa darasa uwe vipi, fajlis fi makanika mu'tadilan muaddaba, unakwenda darasa kaa mahala pako mu'tadilan, sawa sawa, muaddaba, tena kwa nini? Kwa adabu. Kwa hiyo jambo la tatu, innahu, hakika huyo msikilizaji, kullama nadhara ila wajhi alalim, kila anapotazama uso wa mwana wa zuoni, yuktabu lahu thawaba, anaandikiwa thawabu, kaannahu fi salati, kana kwamba yupo katika ibada ya swala. Basi haitoshi hilo tu, kaannahu yanzuru ila wajhi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kama anauangalia uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hayupo, hatukumuona, tuangalie wana wazuoni.
Ukimwangalia mwanazuoni ni sawa na kwamba umemwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la nne, yakunu mahfudha min adhunubi, anakuwa amehifadhiwa na madhambi wal khataya, na makosa, maadama fi majlisi ilmi, muda wa kuwa yupo katika majlisi ile ya kielimu, muda huo anakuwa amehifadhika na makosa na madhambi. Jambo la tano, annahu law ghufira li ahadin min ahli majlisi, lau kama atasamehewa japo mmoja tu kati yetu hapa, ikitokea akasamehewa mmoja kati yetu, yushrau fi ghairihi, kwa kosa hii, kwa kusamehewa kwake huyo, basi na wengine wote tunafanya nini? Tunasamehewa. Kwa hiyo hapa pia kuna mazingira ya watu kufanya nini? Kusamehewa madhambi. Huenda mmoja wetu hapa kati yetu akawa yuko hadhi zaidi kuliko sisi, kwa kuwepo kwake hadhi zaidi kuliko sisi, Mungu akamfutia madhambi yake. Kwa kufutiwa huyo mmoja tu, na sisi wote tunafanya nini? Tunafutiwa madhambi yetu. Jambo la sita ambalo ni sehemu ya adabu ya wasikilizaji wa darasa, innahu idha samia al-alim, kwamba msikilizaji wa darasa ikiwa kama atasikiliza chochote kutoka kwa mwanazuoni, wa balagha ghairuhu, na akamfikishia mtu mwingine ile jema aliyolisikia darasa, faamila bihi, na yule mtu baada ya kuambiwa kwamba kumbe kusema hivi kuna kheri, kwenda kumwambia mtu ambaye hakuwepo, na yeye akafanya kwa mujibu wa namna alivyomueleza, falahu ajru mithla ajri ma amila bihi, wewe uliompelekea uliomsikia darasani, yule mtu akalifanya kwa kuwa jambo la kheri na lina thawabu, basi zile thawabu anazolipwa yule ndizo anazolipwa wewe, ndizo zitakazolipwa mimi, ndizo zitakazolipwa shekhe wangu, ndizo zitakazolipwa shekhe wa shekhe wangu, mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni cheni ndefu. Jambo la saba, innahu yadkhulu masjid majlis al-ilmi mudhniban wa yakhruju maghfuran lahu. Kwa hakika msikilizaji wa darasa anaingia katika majlisi ya kielimu hali ya kuwa ni mtu mudhniba, aliyofanya nini? Madhambi. Wa yakhruju maghfuran lahu, na akitoka kwenye darasa za elimu anatoka hali ya kuwa nini? Amesamehewa. Faida za nini za elimu hizo, kukaa na kusikiliza elimu. Waruya an Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, na imepokea kutoka kwa Imamu Ali sahaba Mtume radhiallahu anhu wa karramallahu wajhahu, annahu qala, kwamba Mtume anasema, yani anasema ya Ali ibn Abi Talib, al-ilmu afdalu min al-mali, mtu kujishughulisha na kutafuta elimu ni afdal, ni bora zaidi min al-mali, kuliko kujishughulisha na kutafuta nini? Fedha. Wakati wa elimu ni bora zaidi kujishughulisha na elimu wakati huo kuliko kutafuta nini? Mali. Lisab'ati awjuhi, kwa njia saba, kwa njia kuu saba. Kutafuta elimu ni bora kuliko kutafuta nini? Mali. Sio kwamba tusifanye kazi hapa, kama hivi tuna utaratibu kwamba muda fulani ni muda wa darasa, si unafahamika kuanzia asubuhi kumepambazuka mpaka saa 10 ni muda wa wewe kutafuta nini? Mali zako. Ukifika muda wa darasa, kuna mahala pa darasa na mahala kuna mnada, unaambiwa kuja darasa ni bora kuliko kwenda wapi? Mnadani. Si kutafuta mali ni bora zaidi kwa njia kuu ngapi? Saba. Njia ya kwanza, muone kwa nini kutafuta elimu ni bora kuliko kutafuta mali. Anasema al-ilmu mirathul anbiyai, ilmu ni urithi wa nini? Wa mitume. Watu wamerithi kutoka kwa mitume nini? Ilmu.
Ndio wanasema al-ulamau warathatul anbiya, kwamba wana wazuoni warithi wa nini? Wa mitume. Hakuna aliyorithi kanzu wala kofia wala kilemba wala koti wala kiatu wala tasbihi. Tumerithi ile tu qala Allah ta'ala innamal mu'minuna ikhwa, ndio tulichokirithi. Walmalu mirathu alfaraina, na mali ni mirathi ya mafirauni. Ukitafuta mali ukatajirika, unakuwa umepata urithi wa mafirauni. Ukitafuta elimu ukafanikiwa, unakuwa umerithi mirathi kutoka nani? Kwa mtume. Sasa kurithi kwa Firauni na kurithi kwa mtume, upi urithi bora? Jambo la pili, alilmu la yanqusu binnafaqa, kwamba ilmu huwa haipungui kwa mtu kusomesha, kwamba mimi nikisomesha zile aya zote zinakuja kwenu alafu nabakia sina kitu. Haipungui ilmu kwa kusomesha. Walmalu yanqusu biha, na mali hupungua kufanya nini? Kwa kutoa. Tunaangalia ubora wa ilmu na nini na mali. Mwenye kutoa ilmu hapungukiwi, lakini kama ulikuwa na milioni 10 ukatoa 1,000, hesabu ibakia milioni 10 inakuwa imepungua. Kwa hiyo kujishughulisha na kutafuta elimu na kupata elimu ni bora zaidi kuliko kujishughulisha na kutafuta mali. Jambo la tatu, alilmu almalu yahtaju ila alhafidh, mali huhitajia ulinzi. Mali inahitaji nini? Ulinzi. Walilmu yahfadhu sahibahu, na ilmu inamhifadhi mwenye ilmu. Wewe unatafuta elimu alafu mali alafu unailinda, lakini mwenye ilmu, ilmu inafanya nini? Inamlinda. Kipi bora? Wewe unakuwa mtumwa nini? Wa mali, unailinda, lakini ukiwa na elimu, ilmu inafanya nini? Inamhifadhi. Tuko pamoja? Idha mata ar-rajul, jambo la nne, idha mata ar-rajul khalafa malahu, anapokufa mtu yoyote mali yake huwa inaachana naye. Ukifa wewe unatafuta mali unaikusanya, alafu unailinda. Ukifa mali inatengana na wewe, mali inatengana na wewe. Uliokuwa unavaa suti ya shilingi 500,000 unakuja kuvaa tena kwa msaada kununuliwa na watu sanda ya shilingi 60,000. Magari yanabaki, nyumba zinabaki, akaunti zinabaki. Walilmu yadkhulu ma'ahu qabrihi, na ilmu inaingia na mwenye ilmu wapi? Kaburini. Mwanachuoni akifa anakufa na nini? Na elimu yake. Ilmu haibaki. Ingekuwa inabaki tungeingia kwenye vyumba, kwenye makabati, tukatafuta kabati mimi nachukua elimu hii, lakini haibaki. Mwenye elimu akifa anakufa na nini? Na elimu yake. Mwenye mali akifa anaacha mali yake, yeye anaondoka. Jambo la tano, ile daraja ya tano, almalu yahsulu lilmu'min walkafiru, mali anaweza akaipata muumini na kafiri. Mali anaweza akapata mtu yoyote. Walilmu, na ilmu La yahsulu illa lilmu'minin, haipatikani ila kwa walio muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Daraja ya sita, jamiu nnasi yahtajuna ila al-alim, watu wote duniani wanawahitajia wanawazuoni fi amri dinihim, katika mambo ya dini yao. Mtu kuwa tajiri sio sababu ya kutafuta wewe kwa shida za njaa, lakini kwa shida za kidini, yule milionea atakuja kwa nani? Kwa mwana wa chuoni amekaa kwenye tende, atakuja. Kwa hiyo jamii nasi, watu wote duniani yahtajuna ila al-alim, wanamhitajia mwanachuoni kwa sababu ya elimu yake, fi amri dinihim, katika mambo ya miongozo ya dini yao. Wala yahtajuna ila sahibi mali, wala hawamuhitaji mtu mwenye mali, hawamuhitaji mtu mwenye mali. Hiyo ni daraja ngapi? Ya sita. Na daraja ya saba anasema alilmu yaqwi rajuli inda almururi ala sirati, ilmu itampa mtu nguvu ya kuwa jasiri wa kupita katika sirati siku ya nini? Ya Kiyama. Walmalu yamnauhu minhu, lakini mali itamzuia mtu kupita katika nini? Katika sirati. Kwa hiyo niliona nikusanye mambo haya baada ya kupitia pitia, nikaona kumbe haya mambo yana umuhimu sana kwetu kuyajua, yanaweza kusababishia kupata manufaa zaidi katika darasa zetu. Tulikuwa tunakwenda tu kimya kimya, ndio maana inawezekana hata ule uzito kukaa vizuri na kusikiliza vizuri na nini na nini ulikuwa hakuna, sababu tulikuwa hatujui nini kinachotakiwa kufanyika katika majlisi zetu za kielimu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ilmu khazainu, ilmu ni hazina. Tena anasema khazainu, ilmu ni hazina nyingi. Miftahuha as-su'al, ukitaka kupata hazina ya elimu, fungua hazina hizo kwa kufanya nini? Kwa kuuliza. Kuuliza ndio ufunguo nini wa hazina ya elimu. Ilmu inakuwa imefungika mahala fulani, so ukitaka uipate, chukua funguo. Mlango ukifungwa, unataka kuingia ndani, unachukua nguo, si lazima ufungue eh? Ndio utaingia ukachukue nguo uvae nguo unayotaka. Sasa na ilmu ni hazina. Ukitaka kuchukua kilichomo ndani ya hazina lazima ufungue, na ufungua hazina ya ilmu ni nini? Ni swali, yani kuuliza. Ukiuliza swali umefungua hazina nini ya ilmu. Utapakua, utapakua, utapakua unachotaka. Ala, zindukeni, fasalu rahimakumullah, ulizeni, mwe na tabia ya kuuliza nini maswali ya kutaka kupata uelewa zaidi katika mambo ya kidini. Mwenyezi Mungu atakurehemuni. Unauliza swali alafu unarehemiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Fa innahu, kwani huko kuuliza maswali, yujaru fihi arbaa, wanalipwa watu wa aina nne. Kwa swali lako wewe kuna watu walipwa thawabu watu wa aina nne. Wa kwanza asailu, muulizaji ndio wa kwanza kulipwa thawabu. Walalimu, na wa pili anayelipwa thawabu ni nani? Ni mwanazuoni aliyojibu ile swali. Walmustamiu, na yule msikilizaji kwa kusikiliza ile swali na kujibu, na yeye anapata nini? Thawabu. Walmuhibbu lahu, Na wale mwenye kuwapenda wanazuoni, mwenye kuwapenda wenye kujifunza, kupenda watu wanne wananufaika swali la mtu mmoja. Mfano kama zile darasa zetu za usiku, watu wanakuwa wengi zaidi, au hapa tulipo kwa idadi hii, wewe ukiuliza swali mtu mmoja, wote tunalisikia sawa. Kwa kuuliza tu ili ufahamu, unapata thawabu na Mungu anakurehemu. Mwanazuoni kukaa karibu swali lile na nyinyi mkasikia jibu hilo, basi wa kwanza alikuwa thawabu aliuliza swali, aliyejibu swali, walisikiliza nini jibu la swali hilo. Sasa wote tukitoka na majibu yale tukaenda kufanyia kazi, yule muulizaji anapata thawabu ya sisi wote tuliotekeleza, kwa sababu sio chanzo. Kwa hiyo tukienda tukatekeleza na wengine wakatekeleza, ni cheni ambayo yani masuala ya kielimu yana kheri na faida kubwa sana. Tusipuuze, tusipuuze kwa sababu ni mambo ya kheri na faida kubwa sana katika kushirikiana kwenye kheri hii. Haya nafikiri yatoshe. Nilipenda leo hii nitumie fursa hii ya kuzungumza haya ili tupate mwelekeo mzuri katika darasa zetu, na si hapa tu. Ukienda mahala popote ukakuta pana darasa, usipuuze, sogea ukae usikilize, nafuata mwongozo huu. Ni nafasi ipi unaweza ukapata ya kuweza kumkabili mwanachuoni vizuri, upate kumuona na kumsikiliza. Ni jambo jema sana, usipuuze. Lakini pia darasa zetu ndio hivyo sasa, zisiwe tena kama vile siku zingine tunakaa tukakaa huyu huyo huko huko huko. Hapana, tujikusanye wote katika mzunguko ambao maelekezo ya dini yanatuelekeza hivyo. Kwa hiyo inshallah, naona darasa letu la leo hili ni hilo, kwa sababu tunakabiliwa tena na jambo lingine wanatoka hapa. Darasa letu leo ni hilo, tuzingatie haya ili tuweze kuboreka zaidi katika masuala ya kitaaluma kama tulivyokusudia kupata kheri ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kupata thawabu na mambo mengine mengi. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Samahani, kwenye kukaa, mkao gani tu ukae? Yoyote utakavyokaa au kuna mkao fulani unatakiwa ukae?
Mnaona hivi nilivyokaa mimi tangu nimeanza darasa mpaka namaliza darasa nimekaa hivi. Unapokaa, mwana wa chuoni anapokaa kwa ajili ya kufikisha darasa, kwa kuwa anasema wahai wa Mungu na maneno ya Mtume, ile khushu'i na unyenyekevu ni kitu muhimu sana katika masuala haya. Hii ni ibada. Tumejifunza mtu analipwa thawabu kama thawabu anazolipwa anapokuwa kwenye nini, kwenye swala. Swala unatakiwa usimame sawa sawa, uwe mnyenyekevu sawa, uwe na hofu wakati wa nini, kwa ibada. Sasa hilo unalifanya wewe ni bora na zito zaidi kuliko yule jaji alisimama toka hapa. Wewe hapo una fadhila kubwa, umefanya vizuri sana kuuliza jambo hilo. Mkao huu ni mkao rasmi unaotakiwa kwa mtu yoyote anayekaa kwa ajili ya unaposoma maneno ya Mwenyezi Mungu, kaa kwa adabu. Wewe huwezi kuwa bora kuliko Qur'ani, huwezi kuwa bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingekuwa ni fahari mimi sio nasomesha, basi ningeamua zangu nikae zangu namna hiyo, mngelifanya nini? Si ndio nasomesha, ningeamua kukaa vyote ninavyotaka, lakini kwa sababu ni jambo la kielimu, tunasema maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu lazima yaheshimiwe. Maneno ya Mungu lazima yaheshimiwe kwa msemaji, maneno ya Mungu lazima yaheshimiwe kwa msikilizaji. Kuna watu wengine hufikisha maneno ya Mungu wakajifanya kama vile ni maneno yao, anajitapa, anajizungusha, anafanya nini.
Fahari kubwa ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo namna ya kukaa, kunyoosha miguu wakati wa darasa ni kosa kubwa sana. Ni sawasawa kwamba yale maneno ya Mungu anasoma pale, maneno ya Mtume anasoma pale, kwako si lolote, si chochote. Usikae kwa adabu kwa sababu ya mimi ninasomesha. Kaa kwa adabu kwa sababu unapokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishushiwa wahi masahaba mpaka tunasoma, kuna kipindi masahaba mpaka walikuwa wanatamani kumkimbia kwa hali iliyokuwa ikimkuta wakati wa nini, wa kushushiwa wahi. Sasa mimi siwezi kukaa hapa nasoma aya za Mwenyezi Mungu nilifanye mwenyeji sana wa aya za Mungu kama vile ni maneno yangu mimi. Lazima niwe na adabu na lazima niwe na heshima. Na sisi sote katika ukaaji, katika masuala ya darasa, ni vizuri tukae kwa heshima, kwa sababu ni ibada kubwa sana, ni ibada. Kwa hiyo tukae mkao hivi nilivyokaa, au mkao ule ambao unahusika hata mwilini kwenye tahiyatu, kikazi kidogo kikubwa, umechoka kukaa hivi, unaweza ukabadilisha mkao hata ukakaa hivi kama unaweza kumudu, unaweza kubadilisha ukakata hivi, unaweza kumudu, lakini mradi ukae katika mkao ambao hautokuwa na dalili za kuonyesha kwamba huyo mtu hajali. Kuacha kwa kwenye darasa za elimu, kukaa tu mbele ya baba yako na mama yako. Unapokaa mbele ya baba yako na mama yako, hutaki kunyosha miguu, kwa kuwa hatujui na baba amekaa kunyosha miguu, unaweka mguu ya nini ya mguu. Hilo jambo sio sahihi. Mwana wa zuoni unapokaa mbele ya mwanachuoni, unapokaa mbele ya baba yako na mama yako, unapokaa mbele ya darasa za kielimu, unatakiwa ukae tofauti na namna unapokaa chini ya unapokaa mbele ya watu ambao wewe ni kiongozi wao, wewe ni mkubwa wao. Kwa hiyo umefanya vizuri kuuliza swali hilo. Tujitahidi pia tunapokaa kwenye darasa zetu tukae mikao ambayo ina nidhamu katika kukaa. Ile mikao ambayo hata kwa mtu mwenye udhu hatakiwi kukaa hivi, basi hata kwenye darasa usikae, sio mikao ambayo haitakiwi. Ile mikao isiyotakiwa kwa mtu mwenye udhu inaweza kusababisha kutengua nini udhu wake, hatakiwi kukaa mikao kwenye elimu. Usikae ukanyosha miguu ukamnyoshea miguu anayesema maneno ya Mungu na Mtume, ni kosa kubwa sana. Maana yake unadharau. Hilo sio jambo jema. Sawa sawa. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu.
Shekhe, mimi nilikuwa na swali kuhusiana na darsa ya jana.
Ndio.
Nabii Adamu alayhi salatu wassalam nasema kwamba aliishi miaka 1050.